Ambacho ndugu amesema pale, ama una maoni tofauti?
Kwanza wacha kwanza niseme jina yangu nijiintroduce. Kwa majina naitwa Wanjala Silas, ukitaka unaweza niita daktari. Mimi ni intern doctor na nina interest sana katika masuala ya vijana. Na kwanza nakubaliana ndugu yangu hapa. Kuna methali kadha wa kadha, wacha niseme mwenda tenzi, mwenda parliament na streets, marejeo ni chama. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Gen Z. Na hakika mambo ambayo tunaona ni maajabu ya Gen Z. Ukiangalia venye hii mambo inaenda, hata kina Ruto, President William Ruto, akina Sifuna, akina Raila Amolo Odinga, wote walikuwa vijana wakati waliunda zile party. Na walikuwa na zile mbio mbio tu kama venye tunaona saizi, wakaunda party. So sisi hapa kizazi tumetokea tukasema, wengine hatutaki kujoin hizo parties, tunaona hawa ni kama wanatuchanganya. Lakini let me tell you, wacha tujiulize tu. So tuseme party iundwe saizi, Gen Z itwe, okay, kuna example. Mwenzetu Morara Kebaso aliunda Inject Party, lakini kama hiyo party imekuwa injected na pathogen saizi iko sick. Sasa hiyo ni example tu moja, party yenye Gen Z mwenzetu aliunda, hatutaki kuingia huko, tunaona iko rudderless, na sisi tunaimba partyless, sijui leaderless. Party moja yenye tumeunda iko rudderless, hakuna mali inaenda. Sasa and let me tell you, hakuna kitu tofauti inaendelea ku happen 2027, kwa sababu hawa wenye wamejiestablish ndio watakuwa tu hapo. Hatuna ile misuli ya kusustain such thing yenye hiyo leadership yenye inahitajika, kwa sababu sisi tunaangalia vitu temporary. Oh, mara sijui nani must go, venye ndugu yangu amesema, sijui nani must do what, lakini nani abaki basi? Nani abaki kuongoza? Nani abaki kutuelekeza? Unajua, wacha nitumie mifano katika Biblia takatifu. Kulikuwa na baada ya uongozi wa mfalme very wise Solomoni, hata kama alikuwa na wake wengi lakini alikuwa very wise. Kulikuja kijana wake ambaye alifaa kurithi Israeli mzima, anaitwa Rehoboam. Sasa huyu Rehoboam babake alikuwa ameweka sheria kadha wa kadha ambazo ziliwabanikiza Wanaisraeli.
Naam.
Alafu kukatokea akaenda wa kwanza akapata wasia kutoka kwa wazee. Wazee akamwambia, hey, we kijana, hebu fanya hivi, punguza mizigo kadha wa kadha, punguza taxes hivi kwa watu. Basi kijana akusikia akasema, wacha ni consult maGen Z wenzangu nisikie wanasemaje. Wale maGen Z wakamwambia, okay, nimetumia maGen Z lakini Bible haijasema maGen Z, ni vijana wa rika yake. Wakamwambia, mzee Rehoboam, bana, nakwambia wewe wabanikiza kabisa, endelea endelea kabisa kuwekelea. Nataka kusema nini? Kuna advices zenye tunajipea zenye zinataka kutucomfort tu, lakini ukweli wa mambo ni at long last lazima tutaingia kwa hizi parties. Unaona Kasmuel alitorokea huko, naona saizi anavuna kuvuna. Na ninajua kuna wenye hapo hivi hata wanataka kuingia huko ndio wavune. Wanataka kuvuna kwa hizi parties. Na by the way, ikifika tu 2027 hapo June utasikia watu wote, kila mtu ako kwa hiyo parties. Na actually Gen Z ni kama tutagawanyika tu. Imekuwa kama upepo tu. Na tutagawanyika into different, actually watu wameanza kuingia DCP, wanasema sisi ni wa Mount Kenya, sijui sisi ni wa nini. Wengine huko wanasema tunataka Western ikuwe represented. Why? Kwa sababu sisi tumeona already tuko divided, hata tuko rudderless, hatuko tunajua tunataka nini. So meaning if this thing was, hii kitu kama ingekuwa ya kuleta mabadiliko yenye tunataka, tungekuwa na kiongozi ambaye anatuongoza. Ni kama sasa ukuwe na kondoo ambao hata Yesu aliotazama watu wakaona, ni kondoo hawana kiongozi. Utakaje bila kiongozi? Lazima tukuwe na kiongozi. Hata katika familia kuna baba ambaye anatuongoza. Katika nchi tuko na rais ambaye anatuongoza. Kila mahali penye tuko lazima kuwe na kiongozi. Katika companies kuna CEO, lazima atoe direction. Gen Z hii ya leaderless. Leaderless imetokea wapi? What's it, tuna invent nini? Anyway, sawa.
Tulisikia pale nyuma alafu nirejee hapa.
Thank you. Thank you, Bwana Paul.
Naam.
Kwa majina naitwa Bernard Lime, Speaker wa Bunge la Mwananchi Westland. Kulingana na suala lako